Habari ya kusikitisha ambapo mwanaume mmoja kwa jina Francis Sakwa ametiwa mbaroni kwa madai ya kujaribu kumuua mwanawe wa kambo alipokuwa akielekea shuleni. Msichana huyo alikimbizwa hospitalini akiwa na majeraha mabaya ya kisu ili kupokea matibabu. Phoebe Wang'ombe na taarifa hii kamili.
Mwanafunzi wa shule ya msingi ya Bukura anauguza majeraha makubwa katika hospitali ya Butere baada ya baba yake wa kambo Francis Sakwa kujaribu kumuua alipokuwa akielekea shuleni. Madaktari wamethibitisha kuwa anaendelea vyema.
Walikutoa bandeji kwa shingo.
Kulingana na mama ya msichana huyo, Florence Tutu, yeye na mshukiwa walikuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi ila walitengana baada ya kuwa na mzozo wa kifamilia. Baadaye alitoroka na kwenda nyumbani kwao, lakini mshukiwa alianza kutishia kumuua asipomrudia.
Kaa naye 2 months na tulikosana tu makosa ya nyumba na akanichomea vitu zangu. Akakuja nyumbani kuniomba msamaha, nikamwambia siwezi rudiana na yeye. Ndio akaanza kutembea akisema ya kwamba asipopata kichwa changu mimi atataki mtoto wangu mmoja.
Aliongeza kuwa mwanawe alisaidiwa na jirani ambaye alisikia akipiga mayowe na kwenda kumsaidia. Florence sasa anaishi kwa woga na anaiomba serikali kuingilia kati na kumsaidia.
Mtoto wangu alianza kupiga manduru, msamaria mwema akatokea akamuokoa.
Brenda Okusa, mtetezi wa haki za kibinadamu, amesema kuwa mshukiwa alikuwa ametoweka na kujificha ila waliweza kumtia mbaroni na amefungwa kwenye kituo cha polisi. Phoebe Wang'ombe, Look Up TV.